Ni kwa mapenzi yake Maulana tunaweza kukutana tena katika peji yetu na mwendelezo wa masomo. Kumbuka ni Dr. Kapilima ndiyo anayeleteni masomo haya. Ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia ndiyo ofisi yangu iliko. Kwa wale mnaotoka sehemu mbalimbali, ukifika Gongo la Mboto unakuja, kama umeshuka gari la Gongo la Mboto utachukua gari ambazo zinaenda Chanika au Kigogo. Shuka Gongo la Mboto mwisho wa lami. Ukishuka pale basi unafata njia kama unaenda Chanika. Juu juu hapa kabla hujapandisha mlima utakuta msikiti, basi nyuma ya msikiti ndiko niliko mimi. Au kama umekuja mpaka kituoni pale utachukua pikipiki, sema nipeleke kwa Dr. Kapilima nyuma ya msikiti wa Shia, basi utakuwa umefika moja kwa moja. Lakini kwa dawa zilizokuwa nzuri zenye ubora zinazotoka mikoani ambazo hazijachakachuliwa, basi Dr. Kapilima duka lake lipo pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya sekondari Sante Tomasi. Utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakutana na kijana mdogo machachari sana, atakuhudumia pale dawa bila shaka, bila tatizo lolote, na utakwenda kupata majibu ya yale ambayo unayoyataka. Nimekuwa siku zote nikiwaleteni masomo na furaha yangu kuona kwamba mnanipokea vizuri baada ya kuwa chaneli yangu ya kule kuharibika. Sasa nimekuja na chaneli hii na ninaona siku hadi siku watu mnaongezeka kusubscribe. Basi niwashukuru wote ambao mmesubscribe, lakini na wewe ndo kama mara yako ya kwanza unaingia, basi naomba ubonyeze maandishi mekundu hayo, utakuwa umesubscribe, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa kufuatilia masomo yangu. Leo nimeiweka hii dawa mnayoiona hapa. Katika kamera inaonekana kama vile unga au kama vile brown brown, lakini huo ni unga mweupe, na hii dawa inaitwa mlililwa au mliliwa. Hii dawa ni kiboko sana ndugu zangu, niwaambie tu. Na hii dawa inatumika katika mapenzi. Hii dawa inatumika katika mapenzi. Lakini pia dawa hii inaweza kutumika kwenye mambo ya kazi. Bosi anakuchanganya, bosi umwelewelewi, basi ukimtengeneza hii atakulilia sana. Mwanamke au mwanamume akuelewelewi, ukimtengeneza dawa hii atakulilia sana. Huu si uchawi, lakini ni tekniko ambazo walikuwa wanatumia mababu zetu, mabibi zetu, na ndio maana ndoa za zamani zilidumu kuliko leo. Mwanamume alikuwa anamfanyia mwanamke na mwanamke alikuwa anamfanyia mwanamume. Sasa mimi Dr. Kapilima nimeleta hii. Kumbuka unaweza kanipata katika WhatsApp 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257. Hizi namba unaweza kanipigia kawaida pia ukanipata WhatsApp, lakini kwa 0682750470, 0682750470 hii utanipata kawaida tu, ni Airtel. Kwenye Facebook utanitafuta kama Khalid Kapilima, Instagram utanipata Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Zote hizo ni akaunti ambazo unaweza kanipata. Lakini katika Facebook unaweza kafollow maarifa yangu, huo ni ukurasa, lakini siri ya mitishamba na Dr. Kapilima hilo ni grupu langu. Tukaweza kushauriana, tukaambizana mambo na kaza wa kaza, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikawapa ujuzi ule ambao mimi nimejaliwa kuupata. Sasa matumizi kwa kutumia huu mlililwa au mliliwa. Wasukuma ndio wanaita mlililwa, lakini sisi wengine tunaita mliliwa, yani kwa maana yake analiliwa. Utachukua hii dawa kiti huo umeshaoga dawa zako za kuondoa nuksi, mikosi na kujifungua mwili ukawa safi kabisa. Utachukua hii dawa wakati jua linachomoza tu, utaangalia kule jua linakochomozea, utaweka katika maji, utakwenda kuoga. Utaposema jua linachomoza, na mimi leo nataka kuchomoka niwe mpya kabisa. Wewe mliliwa, nataka mimi nikaliliwe na kila mwanadamu, awe mwanamke awe mwanamume awe bosi awe nani, kila atakayeniona mimi awe ananililia. Sijui umenielewa eh? Awe ananifanyaje? Ananililia. Baada ya hapo utaoga dawa yako vile vizuri, utakuja kuvaa nguo zako, utaondoka. Siku ya pili kabla jua halijachomoza, yani ndo linaanza kuchomoza vile, utachukua tena hii dawa utaoga. Kwa hiyo utaoga ndani ya siku 3 mliliwa. Baada ya hapo utaweka katika mafuta, utakuwa unapakaa. Lakini njia nyingine unaweza ukajichanja kwenye paji la uso, kisogoni, katika kidevu, katika mashavu humu ya mataya ya mdomo, huku na huku, ukasema mliliwa, mimi fulani bin fulani, nataka nikaliliwe na kila mwanadamu Kopo chini ya jua, kila atakayeniona mimi anifurahie, bosi sijui nani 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 na nani na kadhalika, inakuwa hivyo. Lakini kwa wewe ambaye upo katika mapenzi sasa, unataka kumkamata mke au mume, basi unachukua hii mliliwa, unaweka katika asari, unapaka katika kichwa cha uume wako kama we ni mwanamume, na unakwenda kumwingilia mke wako, basi huyu atakulilia wewe tu na wala hatakwenda kwa mwanamume mwingine yoyote. Nicho ndo ninachokwambia. Na kama wewe ni mwanamke, basi unapaka katika, unaweka katika asari, unaingiza kule kwa bibi, na huku ukisema nataka mwanamume huyu anililie, hawe na mimi tu, basi daima atakuwa na wewe. Ndugu zanguni, hii ni elimu ambayo mimi napenda kuiweka wazi kwenu, lakini kama una shida na tatizo kubwa zaidi ambalo linalokusibu, basi fika kwa Dr. Kapilima, na kwa uwezo ambao nimejaliwa nitaweza kukusaidia. Pale nitaposhindwa kukusaidia, nitakwambia tatizo hili siliwezi. Kama upo Kenya, upo Burundi, upo Rwanda, upo Kongo, Zambia, Malawi, Msumbiji, basi kama unahitaji dawa zitakufikia, na kama unahitaji kufika basi njoo Tanzania, Dar es Salaam, utanipata Dr. Kapilima. Lakini kama uko mikoa yote ya Tanzania, hapa Tanzania, na unahitaji kupata huduma yangu, basi usiwe na hofu. Wewe ni kufanya kuadi tu kwamba nataka dawa fulani na fulani, utafanya booking na utatumiwa na mpaka utakufikia hapo ulipo. Lakini kama uko Dar es Salaam, basi unataka kukutana na Dr. Kapilima, fika mwisho wa lami, Gongo la Mboto mwisho wa lami, piga namba za simu hizo, basi moja kwa moja utakuwa umenipata. Bila shaka kabisa utapata dawa zilizokuwa safi, zilizokuwa original. Mungu awabariki. Huu ndo ulikuwa mlililwa au mliliwa, na kazi zake ni hizo. Na kuomba rafiki, kama ndo mara yako ya kwanza, basi subscribe, kulike, kukomenti na kushare. Lakini alika rafiki jamaa waje kutembelea chaneli yetu hii Kapilima Wizard. Niwashukuru sana, tuko pamoja na endeleeni kufuatilia masomo yangu. Amin.